Mtaro hadi sahii main population kwa hiyo generation yetu watoto wengi ni wa hapa.
Ehe.
Makeja zilikuwa tu mbalimbali kama kwa kina Yano pale, keja ingine.
Ehe. Hello guys. Sasa hii mtaro ilikuwa inaitwanga kwa Koto, si ndio? Kwa Koto. So hii mtaro wale vijana wote wa hii Manyasa area, kuna area wanatambua hii mtaro sana.
Kwa sifa mbaya na mzuri.
Like kwa sifa mbaya na mzuri kwa sababu hii mtaro nakumbuka nilikuwa shule, ilikuwa form 1, form 1.
Form 1, form 1, form 2.
So hii mtaro hii sifa zake ilikuwa za magiza giza. Hapa mamimba zimetokea hapa. Kuna watu wamezaliwa hapa. Kuna watu like sifa za mtaro ni kali sana. Unajua sasa unaenda hivi ndio pale mbele unaanga kwa main, si ndio? Unaanga kwa main road. Alafu ni mtaro iko fiti mbaya sana juu huku cheki tu. Then huku hivi kulikuwa na msitu ama ilikuwa nini huku hivi?
Msitu, miwa,
Miwa bado. Alafu hii place ilikuwa na miwa, ni mahindi.
mahindi.
So guys, wale watu wenye wote wameishi mtaa ya Manyasa, natumai wataniunga mkono. Manyasa area, Manyasa guys. I think you know this place very better. Naona hii ni shamba kubwa sana ya mahindi, lakini natumai sasa ishavunwa.
Ni mang'ombe.
Ni mang'ombe ziko ndani. So I told you, alafu huku ni miwa. Huku ni miwa guys. Alafu behind the camera niko na Mzito Mzimbi Ting. Natumai wengi wanawajua kama Odd Number.
Odd number.
Behind the camera huyo tuko ushago ndaka ni mzee.
Tuko ushago sasa.
So hizi sasa ambia watu hii mtaro ilikuwa inafanya sifa gani mzee?
Na shughuli ni potepo. Hii mtaro sasa. Hata mimi nimeshikwa hapa mara kadhaa.
Na nani?
Na wazee wa mtaa nini, chifu.
Chifu na nyumba kumi mzee. Nyumba kumi alikuwa anafanya kazi nyingine hapo ile kichapo ile kisawasawa.
Hii mtaro hadi sahii main population kwa hiyo generation yetu watoto wengi ni wa hapa. Makeja zilikuwa tu mbalimbali kama kwa kina Yano pale, keja ingine huko.
Alafu unajua kitu kingine ni like ilikuwa like kuomba, okay, ilikuwa kuomba nini ni kazi mingi sana. Kuomba ungeomba room na utapata ni okay. Either kuomba room wazazi ni wakali. So the only option ilikuwa kwa koto.
Mtaro tu.
Teremka tu kwa koto huko chini saa moja, saa moja, saa 12.
Ni mrefu karibu kilomita 1 hii.
Ni mrefu by the way. Juu huku hadi huku. Alafu sasa although like sasa ni like imelimwa kidogo, like imefika fika, so sasa hii hiyo time ilikuwa imekava hivi. Hizi juu hizi ile andani ndonga la andana, ile andana imetoka huku imefunga hadi huku.
Najua.
So guys, leo like mpaka niwatembeze like kila kona ya my area. So like nilifika huko nikasema siwezi, si hakuna vienda Nairobi bila kama sijawapatia uhondo hata ya nyumbani mazee.
Kweli kweli man.
Mitaa mbaya mbaya, mitaa mzuri mzuri. Then tukitoka hapa enda kupiga ndege na hiyo manati, si ndio? Tupige ndege na manati. Alafu after hapo pia tunaenda kwa mtoni huko chini.
Twende mtoni huko.
Ndonga river, ni river what? Kiminini. Tunaenda kwa river Kimeni.
Mahali tulijifunzia kuogelea. Hakuna cha swimming pool huku.
Kwa hakuna swimming pool bwana. Huku bwana ni ikikushinda wewe enda tuna Mwenyezi Mungu. So guys, ilikuwa hivyo.